Habari gani mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady
Dada kutoka bondeni South Africa.
kutoka bondeni South Africa huko bwana, amekuja na ujumbe mwingine ambao tumeona tukusogezea mwanafamilia 2gether.
Yep.
Lakini wenyewe ni wa kujisifia tu. Unajua tena watu ambao wamebarikiwa uzuri bwana, wanalinga sana na uzuri wao bwana, lakini
Wanalinga. Lakini sisi wanaume watu wanasema kwamba uzuri sio kitu.
Hmm?
Sisi wanaume ambao wanaume rijali tunasemaga sisi uzuri sio kitu.
Ila uzuri nini?
Tunaangalia tabia. Tabia ndo kila kitu.
Diamond anasema tabia kurekebishana.
Kwamba yeye ukimwekea mwanamke kati ya tabia na sura, yani ule muonekano mzuri anakwambia nenda kwenye muonekano, lakini mimi nenda kwenye tabia nzuri.
Sasa unajua tena wale ndugu yangu ni mastaa, alafu unapokuwa na mwanamke mzuri tabia alafu mbaya wa sura kidogo, ukitembea naye hata huko nje
Wa kwako peke yako. Ai mwanangu jamani, sasa nilizingua nini? Wanaanza kukusema jamaa, mbona ana muonekano mzuri sana lakini anakuwa na mwanamke wa kawaida.
kumbe tabia yake unajua
Lakini hujui siri ya urembo mle ndani ni nini. Kuta mwanamke yani unafurahia wanakuwa naye, yani wewe mwenyewe unajivunia sema da kweli yani kila unachokifanya kinatiki.
tabia. Kwa kila mmoja kumbe, katika kuchagua wanawake bwana, kila mmoja ana chaguo lake.
Ana kitu ambacho anachokihitaji kwamba mimi mwanamke wangu anahitaji awe hivi.
Kuna kitu ambacho anakuwa anakihitaji. Kuna mwingine anataka sura, mwingine anataka tabia, au sio?
Nataka tabia sure.
So tuko na mwanadada Zari ameweza kuposti picha kama tano kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo kila picha ina ujumbe wake.
Yep.
Picha ya kwanza ameanza kwanza, anaona anapenda sana pose ya kugeuza wowowo.
Wanaonyesha sometimes unajua anakuwa anaonyesha nyuma kwamba ameshajaa au tumbo limepungua, anakuwa anavaa ule mkanda kuonyesha kwamba sasa hivi kidogo nimepungua, tumbo sio kama zamani.
Shamsa Ford anasema kwamba wanawake wote Instagram wanaga matumbo. Wanawake wote Instagram wanaga wana mashape.
Wote wana mashape namba 8, umbo namba 8.
Tumbo zero.
Kwa tumbo alipo, lakini ukikutana naye live anakuwa ni tofauti na ulivyomuona kwenye picha.
Shamsa Ford anasema wanakuwa kama sim tank.
Wanakuwa ni mabonge au nini vitu kama hivyo.
Sasa Zari bwana amepost hiyo picha ya kwanza akiwa amegeuza wowowo, lakini ya pili akaja akasema kwamba siku zote wanawake wenye hii forehead, wanaita nini?
Paji la uso.
Paji la uso, wanakuwaga ni wazuri sana.
Kwa hiyo wanawake wote wenye paji la uso, yani paji la uso si kila mtu analo kubwa sasa, yani inakuwa ni kubwa sana.
Yaani sasa unakuta imechongoka kidogo.
Okay.
Sio kubwa sana, kimechongoka kidogo.
Kwa sababu mimi paji la uso kila mtu analo, wewe unalo, mimi ninalo.
Yaani unakuta sasa limechongoka kidogo, limetoka nje kidogo.
Kwani zali limetoka au ni refu kwenda nywele zimerudi nyuma? Okay. Kwa hiyo wote wanakuwa ni wazuri.
Anasema kwamba hivyo kwamba wanakuwa ni wazuri sana.
Si mke wangu yupoje kweli? Hivyo nalo je, mbona ni mzuri lakini kavya nywele anazo nywele nyingi sana. Ngoja nikamcheki leo vizuri. Nimwangalie yeye yupoje kama amechongoka kwa au nianze kufanya utafiti huo kwamba wanawake wote wenye paji kubwa la uso wanakuwa ni warembo. Kuanzia sasa tutakuwa naangalia wale wote usoni mwanamke. Namwangalia
Kwa hiyo maana yake hiyo ni moja kati ya sifa ya Piskali ambayo Zari katuongezea.
kwa lingana yeye alivyo, yani amejiona yeye labda na mtoto wake Tiffah, akaona wanawake wenye na rafiki zake labda na rafiki zake wawili watatu ambao wako hivyo, wasema da, mbona wote ni wazuri wenye ambao nywele zinakuwa hivyo, wanakuwa na paji la uso kubwa. Kwa maana wote wanakuwa ni warembo.
Kwa hiyo akasema kwamba sifa za Piskali ya kwanza lazima uwe na mtoto, uwe na pesa zako mwenyewe, uwe unaishi kwenye nyumba kali, lakini vile vile uwe na paji la uso kubwa.
Hiyo sio sifa. Hiyo ni ya moja moja sana. So hiyo yani hiyo ni aina moja moja ya kuwa na paji kubwa la uso. Hiyo ni Zari tu na rafiki zake ambao wana paji kubwa la uso. So kila mtu akajisifia. Kuna mwingine anaweza kaja kwamba wanawake ambao tunasikia moja ni warembo sana. Wanawake ambao tuko hivi ni warembo. Kila mtu anakuja na anaongea sifa yake. Wanawake wafupi sisi tupo ni warembo sana kuliko kitu chochote. Si wanawake ambao kila mtu anaongea sifa yake jinsi alivyo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anamtania kwamba yani mwanamke ana paji kubwa la uso mimi sipendi, yani unajua zile. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe ujikubali kabla mtu hajakubali mwingine.
Kweli.
Kwa sababu anajikubali hivyo yeye kwamba kuwa na paji kubwa la uso.
Kwa hiyo paji na paji kubwa la uso ni moja kati ya sifa ambayo inaongeza uzuri wako wewe.
Kwa Zari the Boss Lady.
Haya bwana, mimi sijui wana 2gether mnasemaje kwenye mapaji yenu ya uso. Lakini Zari kashasema kwamba mwenye paji la uso kubwa basi anakuwa na anakuwa ni mrembo.
Anakuwa ni mrembo. Mara nyingi waga ni warembo.
Naona Zari bwana sasa hivi mambo ya kuchamba katulia kabisa.
Asifika kupumzika, kaacha na wewe si unajua kameshakuwa ni mtu mzima.
Maana kila siku nakuwa natumaini kwamba labda ataweka kitu kutokana na maneno ambayo anakuwa anasema Unajua kuna comment nyingi ambazo zinakuwa zinaongelea vizuri ile kapu yake na kuna comment nyingi pia za watu ambazo wanakuwa wanaongelea vibaya tena ile kapu yake. Kwa hiyo mimi nitarajia labda pia kwa wale ambao wanaongelea vibaya, so kila siku naye atakuwa tena anawajibu nini, anapa vichambo vichambo kidogo, mniache mnikome nini na bwana wangu.
Unajua ukiwajibu hivyo ndo unaibua maneno, unaibua watu wa kuongea zaidi. Lakini kama ukitumia busara sio kila kitu unakuwa unajibiza, unawajibu watu. Ukikaa kimya sometimes wenyewe wanakaa kimya. Mimi sasa naweza nikasema kwamba Zari sasa hivi hapitii changamoto kama, yani haumuongei sana. Yani toka ametangaza kuwa na mwanaume mwingine.
Ni kwa sababu ya ukimya wake.
Yeah, kwa sababu yani toka ametangaza kwamba ana mwanaume mwingine, sioni tena kama anamuongea sana kwa mabaya. Hata ukiangalia watu wakina Kalima Story siku hizo kama washapunguza, japokuwa mara moja moja, lakini sasa hivi sio kama zamani ilikuwa wanamwataki sana. Sasa hivi Zari wamempunguza na wewe hivyo, yani naye akikaa kimya nao pia wanampotezea. Watu wanakuongea kwa sababu ukiwajibu na wenyewe watabidi wapate pa kuongelea tena. Kwa Zari kwa kweli anatuambia sisi, yani sisi wa Tanzania tuko hivi. Zari atasema hivi na hivi kwa sababu umesema, lakini ungekaa kimya huenda hata isingefika huko kote. Kwa hiyo ili kuwezana na watu inabidi akae kimya.
Wanasema sometimes pia jibu la mwenye busara waga ni kukaa kimya. Kwa Zari huenda ameamua kukaa kimya hata kama mpenzi wake wanamsema sana, lakini yeye kwake yeye ni kimya bwana.
Unakaa kimya tu. Unabidi ukae kimya ila siku watu wanakuja basi unafunguka, labda unafanya hata interview unaweza kuunganisha mambo mengi sana, kwamba leo nina press conference nataka nifanye au nina kitu nataka niongee, unaunganisha saa yote kwamba bana hiki na hiki ni kwa muda fulani. Tuache wakina Nasibu wakina Diamond wanakaa muda mrefu sana, kuna vitu wanavisikia lakini wanakausha, ila siku akija akapata upenyo wa kuongea, anaongea anaviunganisha na vile vitu ambavyo alikuwa anavisikia, vitu kama vile haongei ongei kila siku kwa nini anaongea ni hakuna watu ambao wanapitia changamoto kama hizo, wakina Hamisa, wakina nani wanaongea sana, lakini mwisho wa siku wanatulia, wanasikilizia upepo unaendaje.
Haongeongei sana. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo maana yake na yeye
Naona nali ile diet ambayo mwanadada Zari Boss Lady anaitumia kidogo inamsaidia bwana.
ya imejibu, naona sasa hivi najibu. Sasa sijajua kama mpaka sasa bado anaendelea au alipiga chini.
Mwili unapungua au ni picha?
Au alipiga chini huko. Maana pia inawezekana ni picha ndugu yangu tunaziona, tunamwona Zari kakonda, kumbe bado yuko vile vile. Sasa hivi hata posti zile anaonyesha kama vile anatumia ile diet ni vitu kama vile.
Basi tumeshajua.
Kwa maana anatumia kwa akipungua.
Akipungua maana yake tunajua ni ile diet.
Je, kama alitufanyia kini macho akawa anaposti posti na dawa hizi, baadaye anafanya surgery akapunguza tumbo. Ili akipungua tuamini kwamba alikuwa aliposti dawa, alikuwa anatumia.
Sasa watu watamuomba sasa hizo dawa.
Si ndio hivyo, ameshatangazia watu wataanza kutumia.
Sisi ndio watu watamuomba sasa. Akipungua hiyo watu wataona bwana tutumie na sisi.
Tafuta nenda maduka.
Akituma zibafanye majibu anajua huyo.
Kuna kitu alichokifanya, mbona alipungua kwa spidi sana.
Au wengine wanatumia wapungue.
Lakini sasa hivi kama sio hizo, kama sio edit nini, mambo ya filter vitu kama vile, kapungua sana sasa hivi, yuko vizuri. Amekaa poa sana sasa hivi. Ni mdada fulani hivi ambaye anabebeka.
Yeah.
Unaweza kukimbia naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.